Ama kuna mnakosa maji?
Did you attend the market that I sent for you?
Chakula kiko jikoni vizuri. Kuna shida? Ama tuko na shida walimu hatuingii darasani?
You don't even remember. Ni kwa sababu nimekuuliza swali na uko tu hapa surprise.
Toka hapo, si ndio?
You don't remember what I
So wewe ndio uwache mzaha.
Sasa unataka tusaidiane aje?
Kama uko na group mbovu umeingia, toka mbio sana. And as we prepare to begin, find some 20 minutes, some 10 minutes of yourself. Ukae hivi, ujifikirie tu. Umewahi kuwa wakati ambao unajifikiria, unajiuliza, sasa hii maisha yangu nataka kuishi namna gani siku zinakuja? Unajiona in the future. Do you see yourself in the future?
Unaona venye unaniangalia?
Unajiona nimemaliza shule, nimekuwa daktari, nimekuwa mwalimu.
You don't read maths, isn't it?
You think of what you intend to achieve.
You don't even know that it's supposed to be red, isn't it?
And then you ask yourself, na kupata hizi ambazo mimi natamani kuwa nazo ama kufanya
Kwa sababu unasoma Unasoma hesabu?
10.
inahitaji nini?
Na sasa utapita aje?
Moja ni bidii ya darasani hii, ingine ni discipline, alafu Mungu akuja kushika mkono sasa.
Yeye anaona Umeenda.
Are you getting that? So find time for yourself, think about yourself. Jiite kamati wewe mwenyewe, jiambie mimi nimeanza kukua hivi siku hizi, so si nyumbani kweli ni poa. Lakini si poa, ni poa mama yangu. Yaani mpaka mwalimu amekasirika ameleta kuhusu hiyo. Umeelewa? Ukijizungumzia kuhusu hiyo, tena mambo yako yanaanza kwenda hivi vizuri vizuri. And I will use you as a good example now. Ukisikia nikitaka kwenda kuambia Agnes, angalia hapo hiyo group you are the leader, fanya hivi, mfanye hivi, uniwekea hiyo ofisi sahi, because you will be a good person then. Lakini ukikuwa mikora, inapiga hivi, inapiga kona, ipeleke nyumbani, inajificha pale, usikie naambia watu, we, that Agnes is not a good girl and I see you are friends with her. Take care. Unaanza kuona wengine kukuhusu. Would you like that? Mimi nilikuwa nimeambia watu kwamba wakuepuka, umekuwa mtu mkora. Tuko pamoja? I do not want to speak more than I have done. I have some
Sawa.
Hiyo ni yake.
Hii ni ya mtoto mwingine.
Umeleta lini? So last time we scored D. Si ndio? Second term of the last year. Second term last year. The first term last year. Madam Kerubo, could you help me recommend this hapo kwa committee?
But tuna notice watoto wengi si wabaya huku. Hapo ikifika shule either they don't read ama ni nini na wapeni ama mtihani inakuwa ngumu.
Ngosia sawa. Okay.
Dean, tena unataka nini kutoka kwetu?
Hakuna, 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 hakuna. Chenye nataka.
Hii ni holiday assignment?
Nasema za assignment.
Like ni vile nimeona hakujawekwa tick and I'm wondering kwani ilikuwa kazi ya assignment ama nini? Make sure there's a tick in your books per week. Ulikuwa na nini ya Greek?
Shuku ilikuwa B+ hapo, si ndio? Hiyo unasoma, unaona? Zingine. Ni subject gani? Naona so far you are disciplined, umecover vitabu, maadhi anasema uko sawa nyumbani, unafanya kazi zako. Sawa, take 5.
Nakwambia huyo hata mbia anaweza pata huyo.
Ni mchezo anakwanga nao.
Akisoma vizuri. Eh.
Panga kazi yako, sawa? Revision. By then ni mpoa kama hadi ako na nini? Timetable ya kusomea.
Vitu zake anawekanga vizuri, atakangi ishikwe na mtu.
Don't touch.
Do not.
Touch.
You can look, but don't touch.
Boundaries. Uende utafute correct spelling ya amorphous. Sawa? Na chemistry, by the way, if you want to pass, ensure these things are marked. Sasa ulinoticingi maswali venye inaulizwa kama si flowchart, hata ikiwa ni hizi zenye ziko structured. Identify substance X. Write the chemical equation ikareact na ingine hivyo. Si unaona zinafuatana? Sasa ukipata huko isaishiwe inakuwa ngumu hata wewe kujua kama that is the correct answer or not. Sawa, tafuta vitabu revision book zenye hata ziko na majibu kutoka nyuma. Zingine itisha hata teacher hiyo guidebook kutoka nyuma kuna kwa hizo maswali ziko na majibu pia. Unafuatilia. Sasa wewe si mtoto mbaya, ni mchezo tu.
Who are you? Umetoa
Ai.
kweli?
Hesabu ulikuwa na nini?
Niliona assignment yako jana. So there is something we need to
Nitafutie jina yako penye ilikuwa. So ukiona hujaipitishwa nini red pen kwa kitabu yako, that is very serious. Nani anafundisha hesabu hiyo klasi yako?
keep.
Okay.
Lakini hesabu ananiambianga ati imemshinda kabisa. Hata huko
Na wako na mwalimu mwenye anafunza
What did you score in
primary
vizuri.
second term last year?
alikuwa ananiambia hivyo.
Form 2 second term.
Na ndio imemwangusha.
Angeimprove hizo zingine tujue amebakisha subject moja, hiyo unaweza mtafutia hata mwalimu wa kufundisha tu hesabu pekee, kwa sababu huwezi sema unalipa school fees tena uende kulipa mwalimu wa kufundisha zote, afadhali
Mm. Mm.
Who is the first
abakishe
Moja tu.
opener?
Gift ama Agnes C E, make sure imetoka.
When you bought them the
Bio D minus.
Umeleta lini?
By the way, si mtoto mbaya. Sasa kama CRE ako na A.
Mm.
Si hata umeona ni mchezo. Nitafanya nini ukimaliza shule? Ama marks ndio ina determine. But hiyo story ya eti KCSE marks ndio ita determine, itakuwaste kwa sababu ukiangalia kama sasa huja balance, hii inakutoa kwa grades nyingi, sawa? So at least make sure you have a C+ in every subject and above. Ufikisha hata marks yenye ulikuja nayo. Sasa itakuwa mbaya sana. Mzazi amelipa then hauja add value, unakaa worse than when you came in. Si hata kila wakati nawaambia hata ukienda hata kama ni washroom, you leave it better than you found it. You flush it. Hata ukipata marashi, irashi inakaa better. Mtu mwenye anaingia next anapata ikiwa better. Ama nyumbani ukipata vyombo ni chafu unaacha hivi. Hapana. Una improve, una make something hata mtu anaona, ah, Agi alikuwa huko. Sawa. Unataka kufanya nini?
Madam Kerubo. So hizi zinaenda kwa dentist.
I think so. Mimi nilikuwa nawapea wanaenda nazo kwa madam. Unataka kufanya? Eh?
Kwa teacher wa subject gani? Ama wa Raima? CRE. Sa hesabu make sure at least uko na C. Hiyo ndio wanahitaji. Na subject combination ingine ikae na C plus and above. Sawa.
1914 Naomi Mwikali, I think
Eh. Kufunza ni rahisi, ni tamu, uko na pesa.
Oh, wait.
Tulienda holidays, hiyo time unaweza tumia kulima nyumbani. Kama ulikuwa na kazi ya mjengo unafanya, biashara unafanya.
1982 no.
Ingekuwa kitu kama nursing, you are ever at work hadi night shift. So it's a good career, karibu, but sasa marks ndo zina determine.
1951 South.
Ndio ukae chini usome. Na fee umewahi tumwa?
1958 no.
Shida ni gani? Shida basi inatokea wapi? Na sidhani kama nimesikia jina yako kwa nini? Mambo ya mapenzi.
So, 5 minutes
1995 no.
Mnafunzwa? Unaborrow vitabu kutoka kwa library?
1901 South.
Sawa, anza kuomba sawa. Ndio unafanya practice kwa subject zote. Sasa wewe naona hata you are promising. Watu wengine wamekuwa wakianguka English, yeye kama ako na C inamaanisha ako na potential, unaweza fanya hizo vitu zingine. Hesabu, chemistry, make sure umefikisha hata ka C. Sawa. Na klasi yenu mkipata shida yoyote, get free to say that I have a certain problem. Me, I'm so shocked to hear today I have this problem. Na nyingi ni psychological. Na kwa sababu akili yenu ni kadogo, hata nikikuja ni leo niwaambie, nyinyi wajinga, tokeni darasani mnapiga kelele. Mnaichukulia personal. Itakuwa affect, ndio unaichukulia huyu mwalimu ametuona aje. So naelewa mko na hiyo bado self esteem issue. So when you have a problem you get to say immediately, so we work on it. Ukinyamaza tu alafu unaanguka, ama umeambia mzazi pekee na yeye haja follow up, hajapita hata kwa ofisi tujue uko na shida fulani, inakuwa ngumu kukusaidia. Kwa sababu hatuwezi jua ni attitude imefanya umeanguka, ni uwezo hauna, like ability kabisa, ni sisi hatufunzi, ni mzazi hajakufanyia venye unataka. Sawa.
Magnus. Ni sawa.
Hapo umenisaidia sana.
Karatasi imeenda wapi? Kuna kitu mzazi hajakufanyia yenye unaona anaweza kusaidia? Revision books anakununulia, sio? Hujamwambia ndio maana. Exercise book uko nayo ya kila subject. You mix. Oh.
So hawa waka create.
Ameenda kwa uchambuzi wa vitabu.
We shall be digging deeper and understanding dementia. So dementia is basically a decline in your cognitive function, and it has many different causes. Infections can cause dementia, brain disorders can cause dementia, having a brain injury can cause dementia.
As he struggled to remember things, he Become
W, mtu akipata kuna W kweli?
Moved us from our 4-bedroom maisonette house to a mabati house round the corner.
Yeah.
W inamaanisha?
He'd be telling us Jesus is coming, we don't need all these things.
W.
But now he's doing things that do not make sense.
He'd see children playing and he'd stop the
Ah, kwa mtihani.
Oh, kwa mtihani withheld.
car and just prod them.
Results hazikutolewa.
Kwa nini?
Zimekuwa withheld sababu either kulikuwa na irregularities.
Oh.
Wanachunguza sasa.
Wow.
Wajue what happened. Ni dondoo.
Eh, ni dondoo.
We.
Thibitisha kuwa Wanasagamoyo wana makovu mbalimbali.
Katika tamthilia ya Kigogo, Ashua anasema kuwa pale kibandani alipokuwa anafanyia kazi walikuwa wanatozwa kodi nyingi kuliko walikuwa
We. Vitabu zimechange na kuna watoto nimeambia warepeat. Si wakaniambia wako na nini, lakini wanauliza vitabu.
Dondo hili limetoka wapi, nani aliyesema dondo hili? Na pale ambapo tunapozingatia swala la makovu hapa ni msamiati tu ambao hasa mhariri ameulenga,
Na hazijabadilika. Watakatch up.
Eh, sawa.
na hapa amelenga nini?
Na sikon huyo mtu amepitia kidogo tu anaweza anaweza
Amelenga madhila yanayokumba hawa Wanasagamoyo. Madhila haya ni yapi? Kwa hiyo mwanafunzi anaweza kuleta madhila haya
Elewa. Na ni sawa.
Sasa mtu wa D minus huyo ndio anataka
na aweze kuyafafanua
Atakuwa na uzito.
ongeleshwe vizuri. Huyo angekuwa na uzito.
kazi, kuna masuala ya uchapakazi, kuna
Mm.
Lakini huyo wa C
mauaji,
Ah, ah.
Eh.
Lakini
akijituma
uongozi, ujumuishaji wa demokrasia, ufisadi ambao unakuwa umesagaa katika katika dola hili ya Sagamoyo, alafu na mihadarati ambapo kwamba walikuwa
silisema wote walifanya. Ah, ah, hawakufanya. Ni mmoja tu hakuwa amemaliza. Nisema
Umemaliza Koech?
pale Sagamoyo ndipo na soko kubwa zaidi la sumu.
Sijui kama kuna imebaki.
ah, kama unajua tutafanya nini?
Sasa kama umemaliza mojawapo
Madhila ambayo imejiri, alafu kuna uharibifu wa mazingira miongoni mwa mengine.
Tutapea Kenya nifanye. Sawa.
Nasikia hata
Maanake mwanzo
Ah, hiyo inachosha. Kuongea na hao na wengine hapa.
Sana kwa mwanafunzi yeyote anayejibu au mzungumzaji yeyote anayejibu swali hili kwamba ni kidonda kilichokuwa kidonda awali kimepona au kinaanza kupona au kina nia ya kupona au kimekataa kupona.
Hii kazi ni mingi. Oh, nimetolewa kwa kichwa ama nini?
Na katika hali hii aliye na kovu ambayo ana alama ya kuonesha kwamba aliwahi kuwa na kidonda, usidhani kapona, kumaanisha kuna mambo ambayo bado yanamsumbua kuhusu yale ya awali aliyoyapata au yaliyomtukukia maishani.
Nilipwa
Na hili linakuwa la kimsingi kwa sababu ukiangalia katika haya aliyosema, tunazungumza kuhusu sumu ya Bafe katika Kigogo ambayo ni jazanda ya kuwakilisha zile dawa za kulevya au mihadarati.
hii shule inaitwa Nyambaria, kwani siku hizi inasoma?
Kama wako na 50.
Hilo shirika na jinsi Majoka mwenyewe anavyotengeneza Majoka Company.
Najua mean grade.
Hii ilifanya hii vitabu.
Ona mean grade yangu.
Manyoka.
Ona ni English iko na B plus.
Majoka, alikuwa anaitwa Majoka.
Hiyo ingine ni
Huyo mjamaa alikuwa mbaya bwana.
A.
Yeah. Mtu wa manyoka.
Si hao walimu ndo walienda kufunza ama?
Hiyo ni jina la majazi.
Eh.
Jina la wachimba kulingana na sifa zake.
Eh.
Sawa, wanapewa mtihani.
Mambo yenye anafanya.
Kwani huyo principal
Si principal wao alishikwa juzi nilisema.
Wanajitegemea.
ameanza kutoa wapi yeye?
Kovu jingine hapa ni kovu la
Ama anapewa na Majoka mwenyewe?
Sijui hata huyo principal wa Nyambari anamtukana.
mapenzi kati ya Ashua na Majoka mwenyewe, hivi kwamba hata Ashua
Eh.
Najua alichotwa mtihani ukiendelea.
anapomtembelea Majoka katika ofisi yake kwenda kudai haki ya kufunguliwa kwa soko,
Eh.
Atashinda kesi, wacha uone. Sasa watoto
Majoka
Eh, atashinda obvious.
hujifanyia mambo.
kidonda ambacho kwake.
Sasa watoto hujifanyia mambo yao.
Na mbona zao zijakuwa withheld?
Mimi sijui mnasema.
Mbona zao zimetoka?
Zao ziko sawa, ziko clean.
Ah, mbona zimetoka zote?
Nasema mbona hamkupata irregularity?
Na mbona huko Matinyani they are withheld?
Kama zingetoka, Matinyani ndio ingekuwa top school in Kenya.
Eh.
Kauli hiyo ni kinaya
Na kwa nini?
Na unajua nini?
pale ambapo tunaona kuwa
Kwa hivyo inamaanisha Alliance.
Nimeona watu wakipiga siasa wakisema yani hamwezi kubali Kitui.
Inamaanisha Alliance waende Matinyani waambiwe vile watu wanaweza kufunza.
Najirembesha ilirembeshwa.
That's what it means.
Sisikie, naona wakisema hamwezi kubali Kitui, shule ya Kitui ikuwe number one, ndio maana mna withheld.
Ah, kubali. Unajua shida ni gani? Sio national school. Ingekuwa national school kama Kapsabet, nasema ah, hiyo iko sawa.
Na kama mbona last time walikuwa hivyo tu karibu, walikuwa like top one,
Mm.
Kila mara anapomwona
ilikuwa sawa
Eh, walikuwa sawa. Eh, hapo ndio wanahitajika kuwa hapo, walikuwa na nini ya 10.
eh.
Eh.
Lakini saa hizi wametia bidii.
Yeah, bidii next watakuwa 12, next watakuwa 10.
Hebu tutupee result zetu eh.
Ingawa kuna mavazi
Ati mnataka Kisii ndio ikuwe top
Wacha sasa, wacha nikwambie. Sasa hao watawachunguza wakipata collusion, any collusion kama hii pepa na hii zinafanana, utasikia tu.
ah.
Karibu Achari.
Wapige picha.
Index 004 anapata A clean zote.
Au! Hey.
Kwani yule bwana Chris ni mwerevu?
Index 1
Index 04.
Wa Kisii School, wa Nyambari.
Nyambaria.
Alipata kila kitu.
Kila kitu
Eh. Kuna watu bright wewe.
Lakini hata 02
Lowest walikuwa wanapata 55. Out of 8. Mwenye anapatanga sasa ni extra county ile ndogo.
hiyo hii inakuanga national school. Hiyo huko Nyambari.
Nyambari is a national bana. It's a national school. Wait, sasa nikuulize.
But
Watoto wako Alliance ni wa bright.
na sasa mbona wakanyangi?
Atuwakanyage Nyambari.
Eh.
Nyambari iko na mixture ya watu Wajaluo wamekula omena bwana, wewe unasema nini?
Lakini nakwambia hiyo Nyambaria pia hao watoto si
Eh?
Pia lakini
wali strike during exam time.
huwezi ukaniambia
Hiyo panic haiwezi
Eh.
hakuna wiki kama vile unaniambia.
Eh. Unajua vile wanadriliwa hawa watu?
ni exam na
Eh, eh.
Hao ni wa shule gani?
St. George's Nairobi.
Nairobi.
Hawa ndio wanashindanaga na Alliance Girls,
Hey, hey. Wewe.
Precious Blood, nini.
Boys school yao ni gani?
Vijana
Unaona freedom wako nayo, lakini wewe hawa watu.
We cannot be reading every day.
Na ni wakubwa
And wait. Ile kupita wanapita hata sahii watafute muone venye wako position yao. Wako juu sana.
sana.
St.
wako na akili mingi sana.
George's. Wako juu hawa.
Yaani hao hizo mashule kubwa kubwa wanakuwa na njaa sana.
Ni girls school.
Wako free.
Wako freestyle juu watafuta.
Sasa unapata huyu mtoto,
Pia tunakazia watu bana juu tunajua obviously hizi vitu mingi tutachukua shule kama ni entertainment siku hizi.
Eh,
Hawa ukiwapea tu privilege nyingi wanasahau shule.
eh, by the way ni kweli.
Eh.
Ni kweli.
Hawawezi regulate themselves.
unaona
Hawana discipline.
huyu mtoto yeye akili yake iko tu, akitoka hapo ni vitabu.
Anaingia kwa vitabu na anachapa kazi vizuri.
Eh.
Aingiangi kwa negative issue.
Wako na ile self discipline.
Kwa sehemu zile lakini si mtu wa kutuambia tufanye.
Kutoka kwetu hatuna la ziada, ndipo tunapofunga kazi kwenye kipindi Sanaa ya Kiswahili kutoka shule ya wasichana ya St. George's. Hadi wakati mwingine tutakapokutana kwenye kipindi sawa na hiki, runinga sawa na hii, watangazaji sawa na hawa, lakini shule tofauti. Naitwa Rashid Mwamkondo.
Shukran jazila, tumshukuru Mwenyezi Mungu na tuseme kwamba kwenye hisani tunarudisha hisani pia pasipo nuksani. Kumbuka mpenzi mtazamaji, imekuwa ni furaha kubwa zaidi kukutana katika St. George's Girls. Bila shaka asante sana Pabi Rukunga ambaye ametupatia nafasi kuweza kuwaburudisha mabinti hawa. Mwenyezi Mungu alikwisha wapa nafasi kufika hapa, hivyo basi akawapa heri katika maisha yao. Tunawatakia kila la heri katika shughuli zenu mnapofanya mitihani yenu KCSE na yote ambayo inakusudiwa, Mungu awatangulie. Kutoka kwetu Channel 1, bila shaka endelea kutuandikia katika mitandao.
Right. We are smart, can't you see?
You are not bright. No, you are not smart.
Do you take us for a joke?
Nikuulize, kwani Kisii imekuwa ikitoka?
Kama kazi ilikuwa katika sanaa
Nafasi ikupatikana.
Mjipatie kitoe.
Lile
Kidogo.
Ungejipatia kitoweo.
zaidi ya yote hapa
Yeah, nafasi haikupatikana.
Bakhresa Kikeche ana penzi la damu.
Kazi imekuwa nyingi.
Kazi ya fasihi iliyoandikwa na Peter A.S.
Na mimi wakati nimekuja hapa nimekumbuka tu ni mimi.
Manyanza. Sikusema kitu, nilibaki tusi.
Lakini yeye huwa anamaliziwa chakula. Safi.
Nilifunga macho na kuhisi damu ikinitesa. Malaika, si damu bali mapenzi halali.
Damu nyeusi.
Sauti yake ilikuja hewani kama aliyesoma mawazo yangu. Siku ilikatika ghafla. Mwandishi anazungumzia kuhusu matokeo wakati unapojihusisha na penzi. Katika sanaa ya Kiswahili tunachambua.
Hiyo ndio inakuja new one.
Karibu achari.
Kapige picha.
Mangoes, I want to show you what I eat in an evening. So one of my colleagues was going to Masi and I requested him to bring me some porridge. So this porridge has some njugus. It's even smelling heavenly, like peanut butter. Then it has what? I think millet, sorghum, cassava. Cassava ni mihogo. So iko nayo vitu vyote ndani, and yeah, I want to partake. Look even the way it's packaged. Thank you to all people who Think about us, just preparing foods which are nutritious. Yeah, I'm really happy. We appreciate your hustles. May God bless your hustles every day, every day. Yeah, so there's background in our compound, because of children. So I want to open and drink this drink. Enjoy. Mwah. Opened it and here it is. I have had a busy day, as a class teacher. It was day 3 of this week. So we came on Monday, we had a staff brief. There was the KCSE results being released. Yeah, and yeah, we tried at the school. Yeah, and we posted incredible improvement. We hoped to improve more. There's nothing as fulfilling as seeing results. Yeah. Then yesterday was on Tuesday. We were receiving our students. Yeah, we were excited. Then today morning started as from 7:20. That's the time I went to the shower. I came, I went to school. Yeah, I really hurried up. So after that, we did an opening assembly. We declared the school open. We had preachings. Then we had another meeting. Then we had to discuss on... Okay, there were some students who were in the LA group. Yeah, we call them low achievers. So we were meeting their parents today. It was sort of a clinic. Yeah, you'll see an attachment of how the day was. Yeah. After that, it was a busy day because I remember taking even my tea break beyond the normal 10:15. Yeah, I took tea with mandazi. Yeah, it's a Wednesday, I mean. Yeah, then I resumed to work. It was a bit busy. No, there were a lot of students who needed to be attended to. There were also some interviews in school. Yeah, that's what we got to do. And thereafter, I went for my lunch. Thank you, Madam Sioka, for making sure that I have a meal. Yeah, she served me. I'm forever grateful to have you as a colleague who is that caring. Even lack words. Thank you. Barikiwa sana. Then yeah, we came, I ate. The work ended. Yeah, unfortunately we lost a parent to one of our students. So there was some collections being done. Na pole kwa aliyefiwa. May God comfort you. We finished that, and yeah, it was a good day. I loved the fact that parents really showed up. They were concerned. As a teacher, we want to see results. Yeah, because that's what we used to. Let me sip my porridge. So sweet. So after we were done, I had to prepare some of my schemes. Okay, they were already prepared. Then I had to print some with an exam, in readiness for exams. Thereafter, I left to work at around 5. Yeah. Along the way, we ate achari. Thank you so much for the anonymous who made sure that we ate achari. It was yum. I even thought of going to Coast so that I can enjoy such delicacies. I mean, I miss someone so special who used to make me pass by KM huko KU. So tunaenda tunakula hizo makashata na labania. I miss them.
I also remembered Sophia, my roomie. Yeah, she used to make this mango, no, unakanga maembe, and yeah, it was such a delicacy. Right now in Ukambani, it's all mangoes. It's green. People believe that Ukambani is dry, but not really. Sometimes other parts are green throughout the year, like Makueni. So for here, as much as here there is those seasons, right now it's very green. I will show you perhaps in coming videos. Yeah, I mean, it's such a beautiful environment. We have the hills, nini. Oh, so about the mangoes, I can't wait to be drinking mango juice, eating mango pickles, mango jams, experimenting with different things about mangoes. Yeah, so if you have any recipe that I can try, of course it must be simple because I am kind of lazy. I love simple, quick and tasty. Yeah. Then what again, what again, what again? So yeah, we ate those acharis. I came to the house, took some mangoes, as you will see. Thereafter, I've been indoors trying to edit and post some videos like I've done on HIV and AIDS. Please subscribe. I also want to thank the 85 plus viewers who have viewed my videos. It helps me to show up and it means like my community is growing. I'm forever grateful. Please subscribe, share, comment. Yeah, I know sometimes I mess, like I put the settings, no comments, but I'm going to review each and every video which has the comments turned off, turned on, so that you can get to participate. Yeah, in case you have ideas or you have something that you feel like I need to share, please get in touch with me. Yeah, and I'm willing to interact with you more. Yeah, so basically tomorrow I expect a beautiful day. We're going to meet the final lot of people who sneaked. Dealing with indiscipline is a joint effort from all teachers, because as much as the person in charge of discipline is usually the deputy, not usually, it is the deputy who is in charge of discipline. We have to take our responsibility, all of us as a community, as parents also. Yeah, there's a video I'm going to post about, I think, a report or a meeting on reason on how the general community contribute to indiscipline. Like when you see a student a snake, you're not reporting, you're contributing to indiscipline. You're a parent, your child has arrived in school very late, you have not reported, that is indiscipline. Your child has not brought a report from home, really, yet you have paid school fees. What? Because that is the only feedback that you want. That's like a ticket. Oh, this uji is so sweet. So when a student doesn't come home with a report form, for whatever reason, even if they failed, they need to own up and say, yeah, I failed, I'm sorry, I expect to improve next time, I'll get this grade, blah, blah, blah. Instead of just staying with the results, or worse, editing them, then you call in school and you hear your student, your child, as in indiscipline. What I believe is that discipline really counts even to academic performance, because once a character is lost, everything is lost. So we need to build around students, and that starts from us as individuals. So yeah, we shall be dealing with that group. I look forward to a beautiful day. Yeah, see you then. Bye bye. Good night. So the mango season is here. Hey, The champion, the lion, the conqueror, the mango season is here. Maembe, maembe. Ah, tamu. Look, the mangoes. Yellow. Look at this. Juicy. After peeling, this is how it looks, huh? Sweetness. I want to wash the mangoes. Then I get to eat because I'm feeling damn hungry after eating my achori. This is how I was dressed. So see you when I have cut them. Okay.